Ninayo furaha kwa ajili ya mwendelezo wa siku ya 10 ya somo letu la kazi ya huduma, kazi ya utumishi. Na kwa neema ya Mungu leo tunaendelea sehemu ya 10 tukizungumzia msisitizo ambao Yesu Kristo aliyouacha kwa ajili ya kanisa. Alisema tuwafanye watu wa mataifa, watu wasioamini kuwa wanafunzi wake, wanafunzi wa Yesu Kristo. Na tunaona sababu kubwa ya Yesu Kristo, yani Mungu kuvaa mwili wa mwanadamu kuja hapa chini ya jua, ni ili kuwapata wanadamu walikuwa wamefarakanishwa na Mungu, ni ili kurejesha yale mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu yaliyopotea kwa yule Adamu wa kwanza. Yesu akiwa kama ni Adamu wa mwisho alikuja akauvaa mwili ili kupatanisha nafsi za watu zilizokuwa gizani na kuzitoa huko na kuzileta katika nuru. Na akiwa katika mwili kwenye incarnation, Yesu Kristo alifanya kazi ndani ya muda wa miaka 3.5, na mara baada ya hapo aliacha ile huduma ya upatanisho ya nafsi za watu wa mataifa kupatanishwa na Mungu, aliacha kwa kanisa lake au kwa mwili wa Kristo. Anasema Mtume Paulo kuna Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 hadi 20, anasema mwana Baba alikuwa ndani ya mwana akiupatanisha ulimwengu. Na ile huduma ya upatanisho ambayo Kristo alifanya ndani ya miaka 3.5 hapa chini ya jua, ile huduma ya upatanisho na ile neno la upatanisho limewekwa ndani ya kanisa, ndani ya wale wanaomwamini Yesu Kristo, ndani ya mwili wa Kristo. Na katika hiyo huduma au neno la upatanisho tumefanywa kuwa ni mabalozi, tunamwakilisha Mungu katika ufalme wake ulio mkuu, ufalme wa nuru, tukiwa hapa katika miili ya kibinadamu hapa chini ya jua. Na tunaona kazi kamilifu ya kidhabihu aliyofanya Yesu Kristo ndiyo imesababisha mimi na wewe tuzaliwe mara ya pili au tufanye kuwa ni viumbe vipya. Ameandika kwenye waraka kwanza wa Petro sura ya 1 mstari 23, tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mbegu ya neno la Mungu idumuyo hata milele. Kufanyika kuwa viumbe vipya au kufanya kuwa wana wa Mungu ni kwa sababu tu ya ile kazi kamilifu ya kidhabihu iliyofanyika miaka 2000 iliyopita, ambayo katika hiyo tunapoamini lile neno na ile habari ya Injili ya Yesu Kristo aliyoifanya kwa ajili yetu, tunazaliwa mara ya pili. Lakini kila kilichozaliwa lazima kikue na lazima kikomae na lazima kizae matunda. Anaandika kwenye waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 18, anasema tunakuwa katika neema na tunakuwa katika maarifa au ufahamu wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Tunakuwa katika neema na katika maarifa. Kwa hiyo kama tumezaliwa katika neema ya Kristo, tumezaliwa kwa neno la Mungu, tunapaswa kukua katika hiyo neema na kukua katika hayo maarifa. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 7, anasema basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutahudumu katika maombi, katika kuomba na kulihudumia neno hili, lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Baada ya kuwa na uhitaji wa neno la Mungu, baada ya kiu ya maarifa ya neno la Mungu, ya ufahamu wa Mungu kuongezeka, walipiga kura wakasema tuwachague watu 7. Miongoni mwa watu 7 Stefano na watu wengine walikuwepo.
Walichaguliwa na mitume wakawawekea mikono, wakawaachilia. Biblia inasema neno la Mungu likaenea na idadi kubwa ya watu waliopokea imani ya Yesu Kristo ikaongezeka. Kwa hiyo kuongezeka kwa wanafunzi wa Yesu Kristo kunatokana na kuhubiriwa kwa neno au kufundishwa kwa neno la Yesu Kristo. Watu wanapolipokea ndipo wanafunzi wanazidi kufanyika kutoka katika hali ya kutokuamini, hali ya giza, na kufanyika kuwa watu wa nuru na kumpokea Yesu Kristo na kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo ile Great Commission, ule wito mkuu ambao Yesu Kristo aliyouacha kwenye Marko sura ya 16 mstari wa 15 na Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20 ni kuwafanya watu wa mataifa wasioamini walio katika giza, kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Sio wanafunzi wetu sisi, ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Sio watu wetu sisi, ni watu wa Kristo, maana yeye ndio alionunua kwa damu ya thamani, uhai aliotoa miaka 2000 iliyopita. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 24 anasema neno la Bwana likazidi na kuenea. Neno la Bwana ili iweze kuzidi na kuenea ni lazima wapatikane watu wa kulihubiri au wa kulifundisha hilo neno. Mtume Paulo anaandika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 14 hadi 17, anasema wataaminije wasiposikia, na watasikiaje kama hakuna mhubiri? Lazima kuwepo mhubiri wa kusema hizo habari njema, wa kuhubiri hiyo injili ya Yesu Kristo, kile Kristo alichofanya, ili watu waweze kupokea na kuamini, waweze kuwa ni wanufaikaji wa ile kazi kamilifu ya kidhabihu Yesu Kristo aliyoifanya. Kwa maana wokovu unatokana na injili, unatokana na kweli ya maarifa ya neno la Mungu. Anaandika kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, anasema injili ni uweza uletao wokovu. Kwa hiyo watu wanapokuwa wanasikia ile kweli ikihubiriwa na kufundisha, ndani ya hiyo injili, ndani ya hiyo kweli ya neno la Mungu, kuna uweza wa kumbadilisha mtu, kumtoa katika giza, katika hali ya kutokuamini, kumtoa katika dhambi, katika hali ya kutokuamini, na mwishowe kuja katika hali ya nuru, hali ya kumwamini Yesu Kristo. Injili au kweli ya Mungu ina uweza ndani yake wa kuleta wokovu kwa wale wasioamini. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 26 hadi 31, tunamwona Barnaba akimtambulisha Sauli. Watu walikuwa wakimwogopa Sauli mara baada ya kukutana na Yesu Kristo na kupokea neema ya wokovu. Walikuwa hawajaamini kwamba tayari ameshapata neema ya wokovu. Walikuwa wakimwogopa kwa ajili ya historia yake ya nyuma. Lakini Barnaba baada ya kumkutanisha na mitume na wanafunzi wengine wa Yesu Kristo, tunamwona Sauli ambaye ni mtume Paulo akilihubiri injili ya Yesu Kristo kwa jina la Bwana kwa ujasiri, kwa ushujaa kabisa, akihojiana na Wayahudi wale wa Kiyunani, akihojiana nao katika masinagogi kwa ujasiri mara baada ya kuipokea neema ya wokovu. Tunaona ili uweze kupata ujasiri wa kutangaza neno la Mungu, lazima ujawe kwa wingi neno la Kristo ndani yako. Lazima ukue katika neema, katika maarifa ya Mungu kwa ajili ya kuitetea imani ya Yesu Kristo, kile Kristo alichokifanya. Ndio maana Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, Mtume Paulo anawasisitiza kanisa, anakusisitiza mimi na wewe pia kwamba na tujazwe neno la Mungu ndani yetu kwa wingi. Kwa nini? Ili tuweze kuwa na ujasiri wa kuitetea ili neno la Mungu, wa kuitetea hii kweli ya Mungu tunapokuwa tumechangamanyika na watu wa mataifa na watu ambao wanapinga maarifa ya Mungu. Mtume Paulo aliweza kutetea katika masinagogi kwa Wayahudi wa Kiyunani kwa sababu alikuwa amejazwa neno la Mungu kwa wingi ndani yake. Tunaona faida ya kunyambua na kuchambua neno la Mungu kwa ujasiri, kwa kina. Ni tunaona katika Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 10 hadi wa 11, tunaona umuhimu wa kukua katika neno la Mungu. Inatusaidia sisi tuweze kutofautisha ipi iliyo kweli ya Mungu na ipi iliyo uongo, au yapi yaliyo makosa katika neno la Mungu au katika Biblia. Tunaona watu wa Beroya. Watu wa Beroya, Biblia inasema wao walikuwa ni tofauti sana na watu wa Thesalonike, kwa sababu watu wa Beroya walikuwa wakishasikia mahubiri au mitume wakiwafundisha, walikuwa wanaenda nyumbani wanayathibitisha kimaandiko, neno hadi neno, yale ambayo mitume waliowafundisha na kuhubiria kwamba ni kweli inatokana na neno la Mungu au ni uongo. Kwa hiyo Unapokuwa umejazwa maarifa ya ufahamu wa neno la Mungu, inakusaidia kuwa kama watu wa Beroya na sio watu wa Thesalonike ambao wakishafundishwa tu kanisani, katika mikutano, hawana muda wa kuchambua binafsi, kujitenga na kumtafakari Mungu na kuchambua na kupitia maandiko kama kweli yanatokana na Mungu, kama kweli yanaongozwa na Roho wa Mungu na kweli ya Mungu. Kwa hiyo msisitizo wa watumishi wa Mungu au katika kazi ya utumishi, kazi ya huduma tuliopewa ni kuwafanya, kuwatengeneza watu waweze kujisimamia wenyewe katika neno la Mungu, waweze kuwa imara, wakakua katika neema na katika maarifa ya Mungu, kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, waweze kuwasaidia wengine na kuwatengeneza wengine, tuweze kusimama katika msingi wa Kristo ambao ni msingi wa nuru na ni msingi wa uzima. Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Apostle Daktari Wilson Massawe. Mungu akubariki sana. Shalom, nakupenda.